Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukusogezea yale yote ambayo yameweza kutufikia hapa katika chumba cha habari. Na mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba Sport Club kuweza kutoa taarifa hapo katika mitandao yao ya kijamii kwamba mapema asubuhi ya leo waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ngome FC na wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0, na Ngome FC wakaja wakatoa taarifa ambayo iliweza kuzua taharuki katika mitandao mingi ya kijamii mara baada ya kuweza kukanusha kile ambacho Simba Sport Club awali waliweza kukitoa. Sasa hii taarifa imeweza kutolewa na uongozi lakini pia na idara ya mawasiliano ya timu ya Ngome FC, ambapo wao kupitia mtandao rasmi wa Instagram wa hii timu ya Ngome FC waliweza kutoa taarifa kwa umma, ambayo taarifa hii inasema taarifa kwa umma, Ngome FC tumekemea vikali taarifa ya upotoshaji ambayo imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya Simba Sport Club kuhusu timu yetu ya Ngome FC. Taarifa hizo ambazo zinasomeka kama ifuatazo. Wameweza kuinukuu hii taarifa ambavyo imeweza kunukuliwa au kuandikwa katika mitandao mingi ya kijamii ya Simba Sport Club, na inukuu kama ilivyoandikwa katika hii habari ambayo imeweza kuandikwa kwenye hii taarifa ya umma ya Ngome FC. Taarifa hii inasema leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na tukaweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Waliweza kuimaki au kuichukua hii taarifa ambayo iliweza kuandikwa katika mitandao ya kijamii ya timu ya Simba Sport Club, na taarifa hiyo sio ya kweli, na kufanya hivyo ni kuzua taharuki, lakini pia kushusha image ya klabu yetu ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuweza kuikuza. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba ambayo imeweza kutoa hilo taarifa ya uongo kuweza kukanusha taarifa hizo kufuatia haraka kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia taarifa hiyo ni ya uongo zaidi. Lakini pia wameweza kuipa Simba masaa 24 kuweza kuifuta na kuikanusha hii taarifa kama sio kuweza kuiomba msamaha. Lakini pia hii taarifa inamaliza kwa kuweza kusema Simba Sport Club ni timu kubwa katika nchi yetu na tunaheshimu sana, hivyo hatupaswi kuweza kuvunja na kuvuka mipaka kama ambao wao wameweza kufanya kuweza kutudanganya, lakini pia kuweza kuichafua brand ya timu yetu. Tunaomba muombe msamaha, lakini pia tunaomba muwe wa kweli. Imeweza kutolewa na idara ya mawasiliano ya Ngome FC tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, wakamalizia kwa kuweza kusema asante. Hii taarifa ni taarifa ambayo unaweza ukasema ina mkanganyiko kwa sababu taarifa za awali Simba waliweza kutoa taarifa kwamba kikosi chao asubuhi kiliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC mpaka dakika 90 mchezo umemalizika. Simba Sport Club wanasema waliweza kuongoza kwa goli 6-0 na Ngome FC. Mara baada ya hizi taarifa kuweza kusambaa, basi moja kwa moja ndio ikaibuka hii ya taarifa kwa umma kuweza kukanusha zile taarifa ambazo ziliweza kutolewa na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wao hawajaweza kufungwa hizo goli ambazo wao wanasema. Lakini pia hii taarifa ni taarifa ambayo haijitoshelezi kwa sababu ukitoa taarifa lazima utoe taarifa kama unakanusha, kwa sababu hii taarifa haionyeshi ni kweli kama Ngome FC wameweza kucheza mchezo dhidi ya Simba Sport Club au wanachokanusha wao ni kipi, kwa sababu kuna vitu viwili hapa, kufungwa goli 6, lakini pia kuweza kucheza mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Wengi ambao wapo katika huko mitandao ya kijamii wanaendeleza mjadala ni kwamba Simba Sport Club hajaweza kucheza na hii timu ya Ngome, na wengine wanasema Simba Sport Club imecheza na timu ya Ngome lakini pia haijaweza kufunga goli 6 ambazo wao wamezisema hapo. Na hii taarifa ni taarifa ambayo ukiisoma mwanzo mpaka mwishoni haijitoshelezi kuweza kusema ni wapi Simba ambapo wameweza kudanganya. Je, ni goli ambazo wamezitaja, idadi ya goli ambazo wamezitaja, au ni mchezo ambao wamesema wameweza kucheza na Ngome pasipo kuwepo na huo mchezo? Basi ingekuwa nafaa hii klabu ya Ngome FC ikaweza kutoka mbele za umma ikaeleza, lakini pia ikatoa taarifa ambayo haina ukakasi, tukaweza kujua aidha timu ambayo wamecheza nayo sio Ngome FC au goli ambazo Simba Sport Club wameweza kuziainisha pale na kuweza kusema kwamba wameibuka na ushindi wa goli 6 sio kweli. Basi moja kwa moja hii taarifa Ingeweza kuzitoa hizo habari kwa undani zaidi. Tunajua taarifa ambayo huwa inatolewa kwa taarifa wa umma huwa ni taarifa ambayo inatakiwa ijitosheleze, lakini pia ni taarifa ambayo inatakiwa ipitiwe na mtu zaidi ya mmoja. Sasa hii taarifa ya Ngome FC mimi naihoji kwa sababu haipo sehemu ambapo inasema ni wapi ambapo Simba Sport Club wameweza kukosea au ni taarifa ambayo imekosewa wapi, kwa sababu wao wameweza kuinukuu ile kauli ambayo Simba Sport Club au caption ambayo iliweza kuandikwa katika hii mitandao ya Simba Sport Club kwamba leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Na wakaja katika ile aya ya tatu wanasema taarifa hiyo siyo ya ukweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha image ya klabu yetu ambapo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuweza kuifanya hii taasisi iweze kukua. Sasa hii taarifa ni taarifa ambayo always ukisoma huoni wapi ambapo malalamiko yao yapo. Je, ni Simba Sport Club imedanganya umma kwamba wamecheza mchezo dhidi ya Ngome FC au hizi goli sita ambazo zimefungwa ni goli ambazo sio kweli au ni ukweli? Basi moja kwa moja kama idara ya habari na mawasiliano ya hii timu ya Ngome FC inatusikia, basi moja kwa moja ingekuwa ni vizuri zaidi muweze kutoa ufafanuzi ni wapi ambapo Simba Sport Club wameweza kutoa hiyo taarifa ambayo sio ya kweli, hiyo taarifa ambayo huenda mpo sahihi, lakini taarifa ambayo wameweza kuitoa kwa umma kwamba Simba Sport Club wameweza kudanganya umma, basi mngeenda specific katika hiyo sehemu ambapo Simba Sport Club wameweza kudanganya umma. Ni vyema kama ni hizo goli ambazo Simba wanasema wameweza kuwafunga goli sita, basi mngesema goli ambazo zimefungwa ni goli kadhaa, basi moja kwa moja sisi tungejua kwamba hiyo taarifa ni wapi ambapo Simba Sport Club wameweza kudanganya. Lakini pia kizuri, sijapata muda wa kuweza kutazama zile highlight ambazo zimeweza kuwekwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba au katika channel na mitandao mingine ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukipata nafasi ya kuweza kupitia huko wewe kama shabiki, lakini pia wewe kama mwanasoka ambaye unatamani kuweza kujua mengi ya kimichezo na kuweza kujua undani wa taarifa hii, ukipata taarifa kwa sababu mimi nishaitengeneza hii video, ukipata hii taarifa basi moja kwa moja pitia hapo katika YouTube channel ya Simba Sport Club uweze kuangalia kwamba ni goli ngapi ambazo Simba Sport Club wameweza kuziposti kule katika mtandao wao wa kijamii. Je, ni goli sita kama ambazo wameziandika katika mitandao yao ya kijamii mingi au ni goli chini ya sita? Basi moja kwa moja tuweze kuhakikisha kwamba moja kwa moja tunapata taarifa ambazo zinakuwa na ukweli, lakini pia tunapata taarifa ambazo zinakuwa hazina ukakasi, kwa sababu siku zote taasisi kubwa zinatakiwa ziheshimike, lakini pia ni kosa kisheria kuweza kuharibu image au brand ya taasisi nyingine kwa manufaa yako binafsi. Kama Simba mmeweza kufanya hivyo, basi moja kwa moja mtakuwa mnashusha heshima yenu mbele ya jamii, lakini pia mnawakosea mashabiki wenu, kwa sababu huwezi ukafanya jambo ambalo unajua kabisa unawadanganya umma ili uweze kuwaaminisha Watanzania kwamba mko salama. Lakini pia kama nyinyi Ngome FC mmeweza kuishtumu Simba kwa kuweza kutoa hiyo taarifa kwamba ni wapi ambapo Simba wamekosea, mkaishtumu pasipokuwa na ushahidi wa moja kwa moja, basi na nyinyi mnaharibu brandi ya timu nyingine. Mpaka kufikia hapo bwana, mimi sina la ziada. Ni taarifa hii ambayo tulikuwa tukiweka sawa kuhusu hii ishu ambayo inaendelea katika mitandao mingi ya kijamii, wengi wakihoji nani ambaye ameweza kudanganya na nani ambaye hajaweza kudanganya. Basi moja kwa moja mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi ungependa kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa naachia kipaza, lakini endelea kusubscribe, endelea kushare na kuwa pamoja nasi katika channel hii, kulike pamoja na kusupport kile ambacho tunakifanya katika channel hii. Asante, mpaka wakati mwingine,